Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Rayvanny, Juma Lokole, lakini vile vile tutakuwa na mwanadada Fahyma au mzazi mwenzie na Rayvanny. Sasa Rayvanny bana huenda amevumilia, lakini imefikia point amechoka. Amechoka na maneno ya Juma Lokole kuwa anamuongelea vibaya mzazi mwenzie ambaye ni Fahyvanny. Mara nyingi sana huwa tunafahamu, huwa tunaona Juma Lokole huwa ni mtu ambaye hamuelewi kabisa Fahyma, unajua zile, lakini nakwambia kwamba watu ambao shazaa wanalala kitanda kimoja, kuingilia sometimes sio vizuri. Kwanza kuwa unaongelea mara Zari hivi, mara Fahyma hivi, mara Tanasha vile, ni kwa sababu wale ni wazazi na wana watoto. Kwa hiyo inabidi sometimes utulie. Sometimes usiwe mwongeaji sana kuingilia mahusiano ya watu, ukawa unamchamba mtu ambaye amezaa naye na kwa sio shikaji. Sasa Rayvanny bana ameweza kukerwa na sijui sababu ni nini, si ndio hizi za moto tumeshazizoea za kila siku. Juma Lokole alikuwa anamuongelea mara Paula nani Fahyma ni mbaya, hawezi kumfikia Paula, mara ni mfupi, mara hakuna mtu kwa mfano Fahyma akijisifia kwamba mimi ni mzuri, utamsikia Juma Lokole anasema kwamba hakuna mwanamke mfupi alafu akawa mzuri, unajua zile. Kwa hiyo mara nyingi huwa ni mtu ambaye huwa anamkosoa sana. Sasa leo ameona Rayvanny, acha kidogo nikwambie, uwe na heshima kwanza, hata kama wewe ni mtu ambaye tunafahamiana, ni mtu ambaye ni wa familia ya WCB na kufahamu na nifahamu, lakini acha kidogo leo nikwambie ukweli, ukweli ni kuchane. Huenda unaweza kaacha tabia yako ya kuwa unaongea ongea na kuwazihaki wanawake au wanawake ambao tumezaa nao, unakuwa sio ushikaji. Manake hii inaweza ikaenda moja kwa moja ni kwa Rayvanny, ni kwa Juma Lokole, lakini vile vile Juma Lokole ataacha kuwa anaongea pia hata kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari Boss Lady, vitu kama vile. Rayvanny yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe anasema kwamba Juma Lokole please, mheshimu mama mtoto wangu. Juma Lokole please, na kuomba mheshimu mama mtoto wangu. Spendi usivuke mipaka na kuheshimu sana. Akaenda kusema kwamba asema kwamba niheshimu, asema kwamba namheshimu na naheshimu kila neno, sipendi maneno mimi. Asema kwamba naheshimu na waheshimu wote na sipendi maneno mimi. Asema kwamba hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira. Sipendi na sipendi kabisa hili swala liendelee, Juma Lokole. Kwa hiyo unaona ni mshikaji ambaye amekwazika, huenda kwa sababu Juma Lokole anakuwa na zile za ndani kabisa, anakuwa anaongelea mahusiano ya Rayvanny, anaongelea mahusiano ya Diamond Platnumz na watu tofauti, anakuwa anaongelea sometimes unakutana anaongelea kwamba leo za ndani kabisa anakuwa anaongelea Mondi kuhusiana na mambo kina Alia, kina Zuchu, anasikia anaongea za ndani kabisa, anamuongelea labda Rayvanny na Paula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda amemgusa sehemu ikafikia hatua sasa kwamba hapana, siwezi tena kuendelea kulinyamazia ili kitu hiki. Lakini wengine watatafasiri kwamba huenda Rayvanny anamdefense mpenzi mzazi mwenzie kwa sababu kuna tatizo kwamba wengine wanadai kwamba amerudiana vitu kama vile. Kwa hiyo huenda anaweza kuwa kweli anamdefense, anamtetea, lakini pia si vizuri hasa kuona mwanamke ambaye umezaa naye anakuwa anadhalilishwa mitandaoni, anatukana, anaongelewa vibaya, alafu na wewe ambaye unaweza kukemea hilo swala upo umetulia, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo huenda ameona kwamba acha leo kidogo niongee kuweka mambo sawa. Kwa hiyo anamwambia kwamba Juma Lokole, mimi sipendi, usivuke mipaka na kuheshimu sana. Huyu akaja kumwambia huyu hapa, ikaja kapostiwa huku kwenye peji ya Udaku na kusema kwamba kumekucha jamani, Juma Lokole yamemkuta mambo. Juma Lokole amemkuta mambo, kumekucha, kumekucha jamani. Huyu akaja kumwambia kwamba akome kabisa, maana amezidi kuwa anaongelea maisha ya wanawake wa mabosi zake. Inakera sana. Hata kama ningekuwa ni mimi nisingekubali kuona mwanamke wangu anadhalilishwa. Sometimes apunguzage midomo. Basi kwamba paka hapo nimegundua Paula ameshaachwa. Sasa hivi ni Fahyma na Rayvanny, mambo yamekuwa ni moto sana. Basi kwamba yani kanifurahisha sana Chui Juma anapenda watu wasielewane, kila siku ni kuchochea ugomvi tu. Nimefurahi sana Rayvanny kwa jinsi ulivyomwambia, huenda atajifunza kitu kuanzia leo. Wasema kwamba yani nimefurahi sana kikweli, na sio kwamba kumekucha na makucha yake tena, koma kabisa Juma Lokole. Rayvanny, hongera sana ise, wewe ndo mwanaume, maana Mondi huwa anawanyamanzia wanaomuongelea mabebi mama wake wote, anakaa kimya, lakini wewe umeonyesha tofauti na Mondi. Kwamba Mondi yeye Juma Lokole anajaribu kuongea kina Tanasha, mara hawajui mapenzi, mara si ni nini, hawajui kupika, lakini huyu hapa yeye Rayvanny amekuwa tofauti na Mondi kwa sababu amemuongelea kidogo, ikabidi naye aje ajibu.
Huyu anasema kwamba ehe, safi kabisa, sio kama yule bwana Mwaki Mondi aliyekuwa anamchekea kila siku, sijui waga anampaga nini, yaani anamtukana wanawake ambao kazaa nao, lakini Diamond haongei chochote, yupo kimya. Rayvanny, big up sana ise, umemkomesha, kielele chake kitakwisha. Wanasema kwamba safi sana Mwaisa, hii ni great rev, inaonyesha kabisa jinsi gani umeshakuwa. Wanasema kwamba anapenda mechi kwa sababu kama hapendi, kwamba anapenda mechi kwa sababu kama hapendi angetafuta private tu, akamwambia, lakini akaweka kwenye mitandao. Okay. Wanasema kwamba anapenda haya mambo jamani, mimi napenda mno, ila basi tu tuendelee kufuatilia hii movie tuone itaishia wapi. Juma Lokole, usikie kinyonge, nayo naomba umjibu Rayvanny, asifanye kama vile timu imuogopa wakati unaweza kumjibu. Hao ndio watu ambao wanapenda kuchochea ugomvi. Kwa hiyo hapo unataka Juma Lokole amjibu Rayvanny ili wakosane sana, manake kama atamjibu vibaya, manake Rayvanny anaweza kamind akachukia, ikafikia hatua sasa maelewano yakawa hayapo tena, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kama nani Juma Lokole, kama nimuelewa mimi, naamini kabisa atapiga chini, ataacha tena kuwa anamzungumzia huyu mwanamke. Wanasema kwamba kiki ya Paula ilibuma, ameona arejeshe majeshi kwa mpenzi wake FAHYMA. Karibu sana isee, tulikusubiri sana isee kwa hamu. Wanasema kwamba leo nimekuona wewe ni wa busara sana, tena kumtetea FAHYMA, hongera sana isee baba. Wanasema kumbe bado anampenda mke wake, ndio maana anamtetea. Wewe anasema kwamba hapana, sio kwamba anampenda. Sio vizuri mwanamke ambaye umezaa naye halafu anakuwa anatukana, umekaa kimya. Inaonekana kabisa unasapoti mwanamke wako kudhalilishwa mitandaoni. Sio vizuri. Juma Lokole aache na yeye ajifunze kubalance shobo. Mwisho wa siku aje apigwe bure. Wanasema kwamba hapo umesimama kama baba na nimefurahi sana kikweli. Wanasema kwamba Juma, tuheshimiane, tuheshimiane na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Ukiendelea tutafikishana mbali. Sasa utafikiri anayeandika utafikiri ni Rayvanny kweli. Haya bana. Wanasema kwamba jamani, mbona mimi sielewi? Kwani kafanya nini jamani Juma Lokole? Maana tunaona huku mtandaoni mnamsema Juma Juma Juma. Kwani kakaongea nini mpaka Rayvanny kufikia point ya kumind kiasi hiki? Huyu anasema kwamba Juma punguzaga midomo na wewe. Umezidi sasa baba. Mwanaume unakuwa kama vile Wanasema kama anakuheshimu sana aisee kiukweli. Anakuheshimu sana kiukweli mpaka kuandikia hivyo. Wengine wangekufuata huko huko uliko na akakufanyia vitu vibaya, lakini Rayvanny ana busara, ndio maana akakwambia kistaarabu Juma Lokole. Kwa hiyo naomba uache kumsema mzazi mwenzie, unakosea sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu wakimuonya Juma Lokole kulingana na kauli ambayo akaweza kuitoa Rayvanny ya kwamba uache kumuongelea mama wa mtoto wangu, sio vizuri, unakosea sana na kuheshimu, usite ushabiki kwenye mambo haya. Usijui na maoni gani wewe kupitia kwa Select Channel, kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.